Baby.
Yes baby.
Hapa ndo nyumbani?
Ndiyo, hapa ndo kwa dadi.
Okay, basi mimi nishakufikisha, si ndio?
Asante, nashukuru.
Naweza kuondoka.
Sawa, baadaye. Lakini baby, naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Nakupenda na nahitaji kuwa na wewe peke yako.
Ila ukitoka basi unistue.
Sawa, baadaye.
Na.
Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Oh, Shani. Come on dear. Naona leo umeamua kunisurprise mpenzi wangu. Karibu. Yaani katika siku zote leo umetisha.
Agre.
Shani.
Hem, kwanza nyamaza. Nyumbani kwetu umefuata nini?
Dia, mbona sikuelewi?
Naona umeamua kujileta nyumbani kabla ya mimi kuja kukutambulisha, si ndio? Kwetu umefuata nini? Kwanza babangu yuko wapi?
Babako?
Baba yangu mzee Kodi Uchebe yuko wapi?
What, Shani?
Na unategemea nini baba yangu akitoka ndani anikute nimesimama na wewe hapa?
Ina maana unataka kusema wewe ni dadangu? Mbona sielewi? Shani, please. Hebu acha masiara basi. Wewe ndo Miss Lay dadangu? Shani, unanipiga mimi? Shani, unanipiga mimi?
Eh?
Shikamoo baba.
Marahaba. Mbona mnagombana kakako?
Kaka?
Ndio. Kwa nini unagombana dadako?
Future, nimekuja tena kwako kwa mara nyingine. Kumbuka, hakuna mkamilifu. Sisi wote ni wakosefu. Ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji msamaha wako. Nakupenda sana Future.
Ina maana kile nilichoongea siku ile hawakuelewa?
Nilikuelewa.
Ila
Najua nilikukosea sana, nilikukwaza sana, ndio maana niko hapa. Please nisamehe.
Najua Beti, nilikupenda tena sana tu, ila ukatumia nafasi kwa kuniumiza, ukaniona sina thamani kwako.
What daddy? Dadangu mimi?
Miss Lay ndio huyu.
Baba, yule kijana niliyekwambia nina ujauzito wake ndio huyu mwanao.
Unasema?
Baba, mimi ningejuaje?
Ai. Watoto mnanivua nguo. Melody. Unanivua mimi nguo babako.
Daddy. Samahani daddy. Ila sikufahamu hili daddy. Sijui hata nikwambie nini mzee wangu kama unaweza kunielewa.
Kwa hiyo nyie mmeona hapa nyumbani hamna watoto, mkaanza kuzaliana ili muongeze watoto hapa nyumbani. Muwe wengi, si ndio? Si ndio maana hiyo? Si ndio maana hiyo? Hakika nawaambia, wewe unaweza ukazana mama yako na wewe unaweza ukazana baba yako. Pumbavu nyie. Washenzi wakubwa nyie. Nyie mnaona kwamba hapa sasa hamna watoto, kwa dada njoo tuzae watoto hapa nyumbani. Washenzi wakubwa nyie.
Shani. Kwa nini uliamua kunidanganya?
Agre, kaa kimya. Nilikuuliza mara ngapi wewe ni Agre au ni Melody Kodi Uchebe? Kwa nini hukuniambia ukweli?
Na kuuliza Agrey, kwa nini hukuniambia ukweli?
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza.
Eti leo hii unakuja tena kuomba msamaha.
Anyway, nafahamu kila kitu kuhusu mission ya kutaka kumuua Brown.
Hizo taarifa nani kakupa?
Nikitoa mguu wangu hapa, naenda kumwambia kila mtu kuhusu njama zako za kutaka kumuua Brown.
Beti.
Utachagua hili moja. Nitoke hapa niende nikawaambie watu kuhusu njama zako za kutaka kumuua Brown, au uwe na mahusiano na mimi, mtoto mzuri.
Shit. Nani atakuwa amempa taarifa? Au ndo Juma nini? Au ndo yule binti Angel?
Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje? Wewe ndiwe ua la moyo wangu, nitaponaje? Wewe ndiwe dawa yangu, love for you again, love for you again, love for you again, love for you.
Hii hapa. Ticha alisema malize hichi kikombe, alafu hii nyingine tutampa baadaye. Tayari mpatie. Ticha alisema malize kikombe kimoja, alafu na hii nyingine tutampa baadaye. Alafu alishasema tukishampa tumpigie simu ili ajue hali yake anaendeleaje. Ndio.
Haya, sawa. Brownie. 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 Amka unywe dawa. Taratibu sasa.
Mungu atakusaidia, tutakuwa sawa.
Kama tumbo linazidi.
Tumbo?
Kama tumbo lina.
Hebu tulia kwanza. Usijinyonge nyonge hivyo. Ukute ndo dawa inafanya kazi.
Tumbo linauma?
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi.
Melody ni kaka yangu na huu ujauzito ni wa kwake. Nitafanya nini mimi? Kwamba kaka ndio baba wa mtoto wangu na babu yake ni baba yangu. Sina namna, itabidi nimwambie Juma huu ujauzito ni wa kwake.
Tulia basi. Brownie,
Brownie,
Brownie.
Brownie, Brownie, amka.
Brownie. Brownie,
amka.
Mungu wangu.
Tafanyaje Mungu? Brownie, amka. Brownie.
Brownie. Brownie.
Brownie, Brownie. Brownie, amka. Brownie.
Brownie.
Love for you
Mwanangu Misri.
Abe baba.
Aibu gani mnileta hapa nyumbani? Na kusemesha mama. Aibu gani mnileta hapa nyumbani? Kweli wewe unadiriki kwenda kutembea na kaka yako?
Baba, mimi sikujua.
Usiniambie ukujua. Mnapoenda huko mjini, ukipata mtu yeyote, hebu mchunguze kwanza mwanangu.
Alinitambulisha anaitwa Agrey na sio Melody.
Agrey, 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 Agrey. Kwa hiyo jina nililompa mimi ameenda kubadilisha. Okay. Haujamuuliza nyumbani kwake ni wapi?
Nilimuuliza.
Ehe, jibu.
Mbezi.
Mbezi. Ah, mama naona unaitwa nani? Mjini huko mnakokaa, mnakovinjari, mnakoringa na kaka yako. Unaitwa nani wewe? Huko mjini?
Naitwa Shani.
Ai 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 ai. Hilo ndio jina nimekupa?
Hapana baba.
Mimi jina nimekupa jina la Misri. Haya, sasa hivi umekuwa na gari ukafa kule watakupeleka wapi?
Samahani baba, hapo nimekosea.
Nakupiga bakora. Hiyo samani yako isaidii. Nakupiga bakora sasa hivi. Sasa hivi nakuchapa sasa hivi. Laiti ungelijua jinsi hasira iliyo yani usifanyeje?
Juma,
Niambie.
Naumia sana na nafsi pia inanishuta kwa sababu mimi ndo nimehusika katika kifo cha Brown.
Pole sana Angel. Na kuhusu iliyopita usijali hata. Kwa sababu wewe ulikuwa na lengo baya. Ulikuwa na lengo la kumsaidia Brown. Lakini alihusika na hili jambo ni Future. Kwa sababu yeye alidhamiria kabisa akikupa ile dawa kwa kuwa na lengo la kumsaidia Brown, lazima tu itamfikia ile dawa.
Mikono yangu ndio imehusika kwenye kifo cha Brown. Kwa sababu mimi ndo nilienda kuchukua dawa kwa Future na sikujua kama Future ni mtu mbaya.
Pole sana Angel. Lakini wewe ulifanya kile kitu kumsaidia Brown. Au kujua? Labda nikwambie pia mimi sio mtu mbaya kwako. Nadhani wewe mwenyewe umeona mimi sio mbaya kwako.
Ndiyo, Future ni mtu mbaya sana. Kwa sababu siku ile alikuja akaniomba msamaha akaniambia yaishe. Nikamwambia sawa, lakini kumbe sikujua kama roho yake bado ni mbaya. Future ni mtu mbaya sana na ni mkatili. Yaani sijui hata mamangu akija atanichukuliaje mimi. Sijui.
Mimi nitamuelewesha tu. Na najua kabisa wewe ni mtu mzima. Wewe uhalisia kabisa na uelewa. Sawa?
Na kuanzia leo mimi na yeye ni marafiki na sio maadui tena.
Basi sawa, mimi naondoka. Ila baki na amani, sawa?
Haya.
Kodi, umefikiria nini kuhusu jambo ambalo limetokea?
Yaani mpaka hapa nilipo kichwa changu hakipo vizuri kabisa, hakipo sawa in short. Maana nimejaribu sana kufikiria lakini bado sijapata jibu mwafaka.
Sasa ukisema uelewi tutatatuaje tatizo hili? Kodi, kumbuka hii ni aibu ya familia.
Najua Shani. Sasa unafikiri tutafanya nini hapa?
Kodi, nimepata wazo.
Wazo gani tena Shani?
Unamkumbuka Juma?
Juma? Kawaje tena Juma?
Ndiyo Juma.
Kawaje tena Juma?
Inabidi nimpe ujauzito huu.
Shit. Yaani umpe Juma mwanangu mimi?
Mwanao ndiyo, lakini ndo aibu ya familia hii.
Mislay.
Hivyo unanichukuliaje kwa mfano? Yaani damu yangu mimi ukampe Juma, si ndivyo?
Inabidi nimpe Juma ujauzito huu na itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe.
Oh, never. Never Shani, never, never.
Kodi, kumbuka hii ni aibu ya familia. Tena ni aibu kubwa isiyofichika. Mimba hii inabidi nimpe Juma kwa sababu hapo awali nilishawahi kuwa na mahusiano na Juma.
Aya, sawa Shani, tutampa ndio Juma. Aya, na yule mtoto tutamwita nani?
Atatumia jina la Mzee Uchebe kwa sababu makosa ni ya kwake. Hakututaarifu mapema kuwa sisi ni ndugu. Tutaishi naye nyumbani kama mdogo wetu, lakini siri itabaki kuwa ni mtoto wetu.
Shani, mi naona tu kweli iwe hivyo, ni wazo zuri, lakini chonde, maana jamii yote hii ikija kujua kana kwamba wewe ni sista yangu alafu nimezaa na wewe kuna ujauzito wangu, ni aibu Shani. Kwa tujitahidi sana sana kadiri ya uwezo wetu tuifiche hii aibu.
Asante Agrey kwa kunielewa.
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi Kode, wewe ni nani? Aya, wewe ni nani?
Shit. Ah, come on. Shit. Lakini lote hili tatizo la mzee. Kwa nini mzee asingetutambulisha mapema?
Tapeli wa mapenzi yeah. Kode, wewe ni nani? Aya, wewe ni nani? We ni nani? Ah, najiuliza.
Mr. Juma, nimekubali wito wako. Hebu niambie, kitu gani ulichotaka kuniambia?
Future. Hatimaye leo umemuua rafiki yangu Brown, si ndio?
Mr. Juma, una machungu si ndio? Yaani leo amekuwa rafiki yako. Angali wewe ndo ulimteka Brown.
Sawa, nimemteka, lakini mimi sijachukua uamuzi wa kumuua kama ulichokifanya.
Una uhakika gani mimi nimemuua Brown? Mr. Juma, hebu tuachane nayo kwanza. Hebu niambie kitu gani ulinitia haswa?
Na kitu kingine nilichokuitia hapa, nimegundua na wewe ni mwanaharakati mwenzangu. Kwa hiyo unaona ile eneo kuanzia huko kwenye mti mpaka kule, nimeliandaa kwa ajili ya biashara zetu za utekaji, utoaji figo na biashara yote itakayokuja mbele yetu, ukipewa dili na mtu mwenye hela. Au wewe unalionaje?
Mr. Juma, mi kufanya hivyo sio kwamba mi ni muuaji. Hizo biashara zako sipo kabisa. Toa hayo mawazo. Na isitoshe, nataka niende mbali. Kwa hiyo usinihusishe kabisa katika huu mpango wako.
Basi sawa.
Tunaweza kwenda?
Ya, tunaweza kuondoka. Kaka, tunapita hivi maana nimeacha kule pikipiki kwa sababu sijafika nayo kwa sababu ya tope huko. Kwa hiyo
Basi sawa.
Yamo wangu hayaelezeki.
Nimekuja hapa nisikilize unachotaka kuniambia. Niambie.
Nilitaka kuambia kwamba nina ujauzito wako.
Nini? Mimba yangu umeipata lini? Maana tuna muda hata hatujakutana.
Juma, mara ya mwisho tulipokutana ndio siku nilipata ujauzito. Na ndio maana siku ile nilikuja nyumbani kwako na kukuuliza Je, nikiwa na ujauzito utafanya nini?
Yaani mimi nikikumbuka siku ya mwisho mimi na wewe tumekutana muda sana, afu unakuja kuniambia saizi kuwa una mimba yangu. Hivyo ina make sense kweli? Hii inakuwaje? Maana siku ile nimeenda kwa Kodi, lakini kanitolea shiti kabisa. Akanisisitizia kuwa wewe una mimba yake na anategemea kupata mtoto kutoka kwako. Sasa unaniambia una mimba yangu, yaani hiyo inakaaje?
Juma, Kodi ni kaka yangu. Ni mtoto wa mzee Uchebe, anaitwa Melody Kodi Uchebe na mimi naitwa Miss Lay Kodi Uchebe. Yule ni kaka yangu. Na siku ile ulitukuta tumesimama, alikuwa akiniambia ananipenda sana, mimi ni mdogo wake. Na kingine alikwambia nina ujauzito wake ili wewe uache kunifuatilia mimi hapa.
Mama usiwaze. Mimi kichwani mwangu ni kitu kimoja tu. Kilichofanya nikaongea nenda wivu, na kwa sababu nilikuta pale mmekaa mnaongea njiani mmesimama. Sasa mimi najisikia vibaya na nakupenda sasa. Kwa nini? Yaani ndio maana nimejisikia vibaya.
Imeniuma sana kwa kuwa umeshindwa kuniamini hata mimi.
Labda mimi mtoto wasiwasi bebe. Kilichotokea pale siku ile kwa sababu tu ya wivu, alafu nakuta mnaongea njiani kwamba mnapendana. Lazima mimi kama mwanaume niumie. Tusameane tu kwa hilo.
Sawa.
Basi poa, baadaye tutakuja.
Sawa, usijali, ondoa shaka.
Taponaje? Wewe ndiwe dawa yangu, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Naitwa Edgar alimaarufu kama Brown, mzee wa chunga chunga nyingi sana. Wazee, kwenye hii series nimecheza kama mtu wa kuchunga ng'ombe, ila napendwa sana. Ila mimi sio mchunga ng'ombe bwana, mtu wa kawaida tu. Tukutane kwenye series ijayo. Love for you again. Bye.
Kwa majina naitwa Angel almaarufu kama Angel. Kwenye movie hapa nimecheza kama binti machachari sana mwenye fujo, lakini mi sipo hivyo. Mi nampenda Mungu na sipo hivyo kabisa kama nilivyocheza kwenye movie. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia na msikose katika movie mpya inayokuja. Ni series nzuri kabisa, msikose kutazama na msisahau kulike, kusubscribe, komenti zenu tunazihitaji. So bye.
Naitwa Alex Tesha almaarufu kama Mzee Uchebe. Kwenye movie nimecheza kama baba wa watoto wawili wanaotongozana lakini hawajuani ni dada na kaka. Wazazi wenzangu, watoto wanapokuwa, hebu watambulishane, isije kanitokea kama la kwangu lilivyonitokea mimi. Naomba mfuatilie movie zote zijazo kwenye kituo chenu pendwa cha Edgar Film. Bye.
Naitwa Zenice Manase almaarufu kama Miss Lay Kodi Uchebe. Katika movie hii nimecheza kama mpenzi wa kaka yangu Kodi Melody Uchebe, lakini siko hivyo. Karibuni mzidi kutufuatilia katika movie zetu, kituo chetu cha EDDY BROWN FILM. Msiache kusubscribe na kulike zaidi. Bye.
Yeah, ebana, kwa majina mimi naitwa Melody Kodi almaarufu kama Melody Kodi Uchebe. Katika hii series nimecheza kama niko na mahusiano na dada yangu, lakini bana sinaga hizo pigo. Napenda tena niwaambie kwamba tukutane kwenye kigongo cha series hii mpya inayokuja. Ebana, hala.
Naitwa Grace Jackson almaarufu kama Liziana. Kwenye movie hii nimecheza kama dada mwenye huruma jamani, na hayo ndio maisha yangu. Msiache kufuatilia movie pendwa ambazo zitaendelea kutolewa katika chaneli yetu ya EDDY BROWN FILM. Bye.
Naitwa Juma almaarufu kama Juma. Kwenye series nimecheza kama mwanaharakati, mtu wa mitikasi mitikasi. Ndugu zangu, niwaombe kitu kimoja tu, support zenu na pia tukutane kazi ijayo. Shukrani.
Naitwa Frenki almaarufu kama Future. Nimecheza kama king'ang'anizi wa mapenzi, ila jamani, msinichukulie hivyo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Tukutane kwenye movie nyingine.
Ila jamani, msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Bye.